Tukisonga mbele na taarifa zetu, mtazamaji, Kenya, Tanzania na Uganda zinatarajiwa kupokea bendera ya kombe la taifa bingwa barani Afrika AFCON baada ya kumalizika kwa fainali za usiku huu jijini Rabat, Morocco. Hafla hiyo itaashiria heshima zinazotolewa kwa mataifa ya Afrika Mashariki kuandaa kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2027 kujipatia kauli ya pamoja. Katibu wa michezo Elijah Mwangi amesisitiza haja ya kujitolea kwa nchi za pamoja ili kuandaa mashindano yenye mafanikio, akisisitiza utayari wa eneo hilo katika miundombinu, uratibu na uwezo wa kuandaa. Mwangi anaongoza wajumbe wa ngazi za juu kutoka Wizara ya Michezo na Shirikisho la Soka la Kenya nchini Morocco kwa malengo ya kuimarisha maandalizi hayo.
Our country's executive presidents, they are supporting us. We shall make it. So we welcome the entire Africa, the entire world, all sportsmen, sportswomen, fans. We shall make it, and we shall make it better than CHAN, and if possible, better than Morocco. Karibuni.